Nimefika Handeni kuunga mkono jitihada ambazo tunazifanya ndani ya serikali ya kuhakikisha huduma muhimu kwa wanahandeni zinaendelea kutolewa. Kwenye upande wa ofisi ya Rais TAMISEMI, kama mnavyofahamu, masuala ya barabara vijijini kwenye wilaya zetu, masuala ya elimu, afya, elimu kwa upande wa shule za awali, shule za msingi, sekondari, afya kwa maana ya zahanati, vituo vya afya na hospitali za wilaya, yote hayo yako ndani ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo nimefika mahali hapa kwanza kuwapongeza wanahandeni kwa ukarimu na uzalendo wao kwa kuwapokea ndugu zetu ambao wanahamia wilaya ya Handeni kwa hiari kutoka Ngorongoro. Nimefika hapa kuwapongeza wanahandeni kwa ukarimu, na pia katika hili tunaungana na wanahandeni katika kuhakikisha tunapowakaribisha wageni wanapofika wakute zile huduma za muhimu zipo. Hapa tuko kijiji cha Msomera, kuna zahanati ambayo kulingana na uhitaji wa wenyeji na wageni ambao watakuja, tumeleta milioni 50 kwa ajili ya kupanua zahanati hii ili wananchi wapate huduma bora. Lakini sambamba na hilo tunaleta wauguzi, tunawaongeza ili waweze kuwahudumia wananchi wetu. Sambamba na hilo, serikali inayoongozwa na Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan imetuwezesha kupata milioni 500 kwa ajili ya kujenga kituo cha afya ili kuboresha huduma za afya kwa wananchi. Lakini hatujaishia hapo. Kwenye upande wa elimu tutaboresha shule ya msingi Msomera. Kama mlivyoona ina upungufu wa madarasa, matundu ya vyoo na mahitaji mengine likiwemo swala la upungufu wa walimu. Lakini sambamba na hilo tutajenga sekondari kwa ajili ya kusaidia wananchi wanaoishi maeneo haya. Lakini vile vile nimetembelea barabara ambazo zinaunganisha kata hii pamoja na Handeni mjini. Nimemwelekeza na naendelea kupitia ninyi waandishi wa habari kumwelekeza mkurugenzi mkuu wa TARURA kupitia regional manager wafanye kazi ya haraka ya kufanya survey ya hizi barabara na kuniletea budget Dodoma ofisini kwangu haraka iwezekanavyo, ili tuhakikishe huduma nzuri ambazo tunazileta kwenye afya kwa maana ya zahanati pamoja na kituo cha afya, huduma nzuri ambazo tunazileta kwenye elimu, kufanya maboresho ya shule ya msingi Msomera, kujenga shule ya msingi nyingine mpya pamoja na sekondari, zinakuwa supported na miundombinu mizuri ya barabara.